Vipi jema? Ah, sasa sio vitu vya kukoromea. Sasa mimi nimejua. Ni umeisha. Wewe sitarudia, tatulia hapo. We Alima.
Sasa bwana Abdul, kuna jambo moja hapa, maana sisi ni vijana lazima tuambizane ukweli. Mimi hii nyumba ni ya mzee na mwenyewe yuko shamba huko. Sasa vitu vya msingi vya kuzingatia hapa lazima unielewe, maana sisi ni vijana. Sasa lazima tuambizane ukweli. Usije ukasema oh, labda maneno mengi sana naongea. Hapana, lakini ni kwa mujibu wa mzee mwenyewe alivyoniagiza. Mimi humu ndani Sisi tunaishi kiustaarabu kwanza na wapangaji wote. Lakini la kwanza kuna vitu vidogo vidogo vya kuvizingatia. Kwa mfano mimi ni mwanaume, siwezi nikafanya usafi chooni, lakini kuna fagio shilingi 2000, sijui umeelewa? Na swala lingine ni kuhusiana na wanawake. Sikatazi kuwa na mwanamke, lakini awe mmoja. Nikimfahamu shemeji yangu ni huyu, basi awe na huyu. Sio leo anaingia huyu, kesho anaingia huyu, kesho kutwa anaingia huyu, mtondogo anaingia mwingine. Huo sio ustaarabu. Na sio kwangu tu hapa. Nadhani hata nyumba yoyote, sehemu yoyote, maadili hayo lazima yatumike. Hilo la wanawake. Swala lingine ni kuhusiana na pombe. Mzee hapendi kabisa aone kwamba wapangaji walevi. Kuna kama unakunywa basi uwe mstaarabu. Unakunywa pombe zako, ukija hapa unaingia ndani kwako unapumzika. So unakunywa huko unakuja hapa inaanza kuwa kalaa mpaka kwa wapangaji wengine, inakuwa sio vyema. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Nimekuelewa. Labda nikwambie tu kwa kifupi unielewe. Najua hata mzee mwenyewe akija anaweza akanipenda tu. Kwa sababu mimi unavyoniona hapo sivuti sigara. Mimi sivuti bangi. Mimi sinywi pombe. Yaani hao wanawake ndio kabisa, yani na mimi sipo na wanawake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ninachokuomba mimi kimoja tu, wewe unitayarishie chumba changu vizuri, kama mambo ya rangi na nini, yawe safi tu.
Haina shida, chumba kipo hapa. Na fundi rangi niliongea naye. Niliongea na fundi rangi, nadhani jioni atafika hapa, kesho asubuhi ataanza kupiga rangi. Sasa kuhusu hilo halina shida yoyote kiukweli.
Sawa basi, mimi naomba niwahi.
Haina shida. Haina shida.
Tutawasiliana.
Mimi nashukuru bwana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Karibu bwana.
Okay.
Haya, kazi njema.
Haya. Haya.
Eh? Vipi? Namna gani vipi ndugu?
Yaani katika maisha yako usisomeshe mchumba.
Una maana gani?
Ndio nakwambia usisomeshe mchumba. Yaani eti mwanamke unamgharamia kumsomesha eti mchumba wako form 1, form 2, form 3, form 4, form 6, unamsubiria. Yaani utakuja uzimie, uamke. Unazimia, unaamka. Aisee utajinyonga.
Hebu ngoja kwanza. Mbona
Ndio hivyo ndugu yangu, wanawake yani.
wanawake wamefanya nini? Sikuelewi mbona chooni.
Sasa shoga yangu tunafanyaje? Maana siku zinaenda kama hivyo, alafu mama mwenye nyumba kama unavyomjua ana maneno. Hey, tutafedheka mtaa mzima. Na mimi hapa kama unavyoniona kikweli, kama nimepigwa nuksi, yani sijui nimerogwa. Hata nikienda kijiweni sitoki na mtu. Sina shilingi 10 nyekundu hapa nilipo. Tunafanyaje?
Lakini unajua mimi kuna mtu aliniambia atanitumia hela. Lakini una kimya mpaka saa hizi mwenzangu.
Sasa basi hata kama una kiakiba kidogo haina shida. Mama akianza kupiga kelele tunampoza, ananyamaza. Kuliko kutukua hatuna kabisa ni shida.
Sina mimi. Si unajua mimi nikienda kule nikipata kidogo ndo tunakula. Sina hata akiba hapa nilipo, yani niko mweupe.
Basi kama ndo hivyo, tusiendelee kukaa ndani. Tutoke.
Sasa tunatokaje bila hela jamani?
Haya masuala ya hela baadaye. Wewe tutoke twende sehemu leo. Mimi najua kabisa hiyo sehemu hatuwezi kukosa hela. Kwa sababu tutaendelea kukaa hapa ndani tunapeana tu mawazo, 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 mwisho wa siku tutafedheheka.
Haya.
Itabidi hivyo. Kwani hata 1000 nauli sina lakini basi haina shida.
1000 ipo. Basi mwenzangu tujiandae tuache tutapata huko.
Yaani.
Nimefurahi kweli kukuona ujue. Aisee. Unajua nini? Yaani nilichokuitia hapa nikwambie kitu kimoja. Sawa? Mimi nakupenda sana ujue. Umeona? Yaani hata usiku wangu jana imekuwa tabu ujue.
Unanipenda kweli au uongo? Maanake wanaume wa siku hizi nyinyi waongo, mimi mpaka nawaogopa.
Mimi nakupenda kweli. Ujue si wanaume tumetofautiana. Wapo wanaume wachezeaji, wapo wanaume wa hivi, lakini mimi kwa upande wangu nakuapia haki ya Mungu, yani wewe mtoto mimi nakupenda yani. Umeelewa? Yaani ninachoweza kuambia kitu kimoja, niko radhi kwa lolote kwako. Sawa? Yaani hata ukitaka nipeleke barua nini, yani mimi kwangu fresh. Sawa? Wewe mimi niamini.
Tatizo mna maneno mengi mazuri, alafu mimi kwa kweli naogopa hata kukaa karibu na nyinyi. Yaani wanaume.
Please, yani mimi nakuomba wewe usiniogope. Sawa? Wewe chukulia tu kwamba wewe saizi umepata mme. Yaani mwanaume ambaye atakujali wewe kwenye maisha yako, kuweka fresh. Wewe angalia kwanza ulivyo mtoto ulivyo mzuri. Alafu angalia na mimi nilivyo hivi. Angalia kitoto tunachokuja kukitoa duniani hapa. Mbona utakimbizana? Au vipi? Wewe fresh.
Pole kwa kunisubiri.
Nimekusubiri. Shika kwanza mtu kwanza. Eh?
Ngoja nikaoge kwanza, maana nimetembea huko barabarani jua kali.
Hawezi ukae kwanza kidogo?
Kweli.
Mtoto wewe. Faster basi au vipi?
Aya.
Usichelewe. Mbona umeingia chumbani kwa watu tu ovyo ovyo bwana, vipi kwani kuna nini?
Muulize. Mueleze.
Mume wako
Wala mimi sio mume wangu.
nani sasa? Wewe niambie basi kuna nini? Sio umekuja tu umesimama hivyo, yani unaleta tu babe kwenye starehe za watu.
Sio starehe za watu. Wewe ndo unaingilia starehe za watu, sio mimi. Wewe ndo unaingilia starehe za watu.
Kivipi sasa wakati kwani chumba umelipa wewe? Hichi chumba nimelipa mimi, niko na mpenzi wangu, ndo jieleze umeingia hapa vipi?
Mpenzi wako yuko wapi? Na nahisi unataka unijue.
Ya, bastola hiyo. Ya, haya mambo mengine ndugu yangu tunazungumza tu
Udu, nimekuletea kondomu.
Aya, asante. Nini?
Kondomu nyingine zipo kule kama mkizitaka.
Tapiga simu.
Ah.
Jamani, kuna nini?
Uko na shemeji?
Tumieni. Nimechukua kondomu utumie.
Baby, huyu hapa ananidai.
Elewa.
Nilikopa nguo kwake, ananidai shilingi 40,000.
40,000 tu.
Kama unahisi hicho alichokwambia kina ukweli, basi nipe hapo.
40,000 mimi ninayo ipo tu. Nafikiri ndugu yangu, najua wewe mtu. 40,000 ipo.
Danganya danganya watu.
Hii hapa ndugu yangu. Sijali tumemaliza.
Alafu kuweni makini, hizo kondomu hazisaidii kitu chochote. Dawa kuacha umalaya tu.
Haya bwana, sawa.
Hazisaidii hizo gono wala ukimwi.
Afu shamba. Kwani vipi 40,000 nini bwana?
Nenda kaoge baby yangu. Tutaongea wewe, nenda kaoge. Sawa? Nenda kaoge. Kumbe mimi issue yenyewe 40,000. Mimi nijua sijui anadai sijui milioni 6 sijui dunia au sijui bwana wako. Sijui 40 nini? Vitu vingine naongea tu. Mimi na hela kwanza hapa zinaweza kutosha. Tunaenda kaoge, mimi nakusubiri hapo. Sawa? Fast au vipi? Wengine bwana.
Shikamoo.
Unanamkiaga au kujitoa fahamu tu. Ehe, vipi mbona kimya?
Hajapata hela.
Sasa hujapatana unaniambia mimi nikusaidieje?
Lakini dada, yule rafiki yangu alipata matatizo, alafu tulikuwa hatuna hela.
Mimi mwenyewe nina matatizo. Mimi na matatizo, nyinyi mnanisaidia matatizo yangu. Mimi nachotaka kodi yangu, sitaki kusikia mlongo wa matatizo. Umenielewa eh? Nyinyi mmekaa ndani bure. Amlipi maji, mgogoro mgogoro kila saa makelele kwa sababu gani? Eh?
Hamna dada. Yaani kuna mtu namdai siku mbili hizi tu, akishanipa hela yangu nitakupa.
Mkipata lini? Mimi nataka kodi yangu leo tarehe ngapi?
Najua.
Amjui mnadaiwa?
Yaani kuna mtu namdai siku mbili hizi tu, akishanilipa nitakuletea hela yako.
Kwa hiyo unaniahidi siku mbili hizi.
Ndio.
Sawa. Usiponipa, msiponiletea.
Nani?
Abduli hapo.
Vipi?
Samahani kwa usumbufu bwana. Kuna mtu hapo mimi na shida naye, nilikuwa naomba tuende tukazungumze naye mara moja.
Kuna nini?
Nakuomba please, samahani kwa usumbufu.
Mchana huu tumepumzika bwana.
Twende bwana. Jamaa mwenyewe ndio huyo hapa.
Ni Choro.
Sijui ndio choro, sijui kwani mpangaji wako?
Mpangaji wangu huyu wa muda mrefu, chumba chake hiki hapa.
Huyu bwana jambazi ujue. Huyu bwana kanikuta guest, niko na mwanamke wangu. Kaniwekea bastola, kaja kanichukulia hela pale. Umeona? Sasa mimi nataka hela yangu.
Na mimi usijamchukulia hela. Umeona? Mimi nilienda kuchukua hela yangu. Unanielewa vizuri bwana? Sasa unajua unapojiona una mkono wako mmoja wa utoshi, inabidi uongeze mkono wa pili. Unaona, ili kulinda haki zako. Ndicho nilichokifanya.
Uja ngoja kwanza, huyu bwana jambazi huyu. Mimi nakwambia na nyumba yenyewe tunaokaa kama hii hapo anamiliki bastola huyu, bili bastola kweli huyu ya nini huyu? Hao ndio wanaokabakaba watu. Yaani mimi ninachokuomba nataka hela yangu. Amenichukulia shilingi 40,000 huyu. 40,000 amenichukulia, mimi nataka hela yangu.
Unajua nitalishughulikia.
Sio mambo ya kushughulikia. Mimi nataka hela yangu. Mimi naenda.
Usijali, hamna tatizo. Hili swala mimi nitajua namna.
Unataka hela yako unamdai nani? Unamdai nani?
Nawe Choro vipi? Mbona sielewi namna gani hapa?
Huyu mpangaji wako ana matatizo. Umeona? Mimi sijamchukulia yeye hela. Mimi nimemkuta na mwanamke wangu. Afu yule mwanamke mimi nampenda. Namlipia kodi ya nyumba huyo. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Sasa nilivyomkuta naye huyu, mimi ikabidi nikamkolomea yule mwanamke nikamwambia anipe pesa. Sasa huyu akajitolea aka nini? Akalipa shilingi 40,000. Kamlipia yule mwanamke. Sasa anachokuja kunidai hapa.
Na kuhusu hiyo bastola?
Basi tola bana mimi.
Nilimtisha tu na kitoi, wewe ningekuwa na bastola nini ningeua hasira. Nilimtisha tu, ilipita pita nikanunua kitu kwa sababu niliwaona mida nikawafuatilia. Nikapita tu kamtaani nikanunua kakitoi. Sasa unajua ghafla ghafla mtu akikiona kile hawezi kukijaji. Unaona, nikamwambia nakuwasha. Nikamrudishia dem, nipe hela. Sasa tuachie, akatoa 40,000. Nimemtumia mama nakula njonjo huko.
Wewe choro wewe.
Ndio mimi hata wewe ukinivuruga.
Mimi bwana nataka tukae kwa amani.
Hey.
Unajua sisi wote vijana.
Bana we, amani kwenye mwanamke haipo. Kaka hapo anaweza kukaa na wake wanne akukabidhi hata mmoja.
Wewe choro wewe.
Lakini gari anakupa, nyumba anakupa.
Haya.
Kwa ndio hivyo. Mimi hapa nina kiakiba kidogo. Kama nawe unayo tuchanganye tununue chakula.
Sawa, hamna shida.
Na cha leo tununue kabisa akiba tuweke ndani. Biashara yetu wenyewe si unaiona, kuna kupata kuna kukosa. Hata kama siku tukikosa chakula kikiwepo si haba.
Sawa, mami na kiakiba changu hapa kidogo. 12,000 tu.
Hamna shida, mimi nina akiba kidogo nzuri nzuri kama 35,000 hivi. Kwa hiyo vyakula vya shilingi 50,000 tunakaa muda mrefu.
Haya shoga yangu.
Haya, baki nimetoka kuoga hapa nimejilaza naona cha kupika sikioni. Kwa tuvae twende sokoni.
Haya basi hamna shida.
Haya.
Wow.
Niambie.
Umeniuzi
Sasa nimekuzini jamani mpenzi wangu. Mpenzi wangu.
jana ujaje
Nakwambia jana wageni walikuja nyumbani nikashindwa hata kutoka.
hapo hukuniambia.
Sio kwa haina hela, si nikwambia unitumie vocha alafu ukasahau. Si unakumbuka?
Sasa wewe kweli unanipenda au unanidanganya?
Yeye anakupenda wewe hadi nakuota. Kila siku nakuota.
Kweli?
Haki ya Mungu.
Sasa Leo uje basi usiku na mimi nijichane.
Nitakuja, sema tu nguo zangu zipo kwa fundi.
Sasa kama wewe unavaa hiyo,
Sijapendeza unaona? Yaani ile ambayo iko kwa fundi, yaani nataka nije nipendeze. Kweli, sema tu ndo sina hela kwenda kuchukulia.
kachukua sasa kwa fundi huko
Sina hela. Kama vipi
shilingi ngapi?
40,000. Hivi.
40,000?
Akina hata 30 pia inatosha, hata 30.
Angalia lenyewe sina.
Lakini pesa zangu ukosagi hela, sinajua tena. Basi nipe na hii.
Mpe aliyekupa, ukimpa asiyekupa unatupa.
Asante.
Wenzio wala wewe waliwa.
We nini?
Nini? Unamwibia tu, unamuona sheta eh?
Kwa halo. Achana naye.
Ana roho mbaya yule.
Unaona? Achana naye bwana, mimi nakupenda.
Tena huu mwaka wangu.
Amekupenda wewe. Unaona?
Haya, leo usiku ukasione hapo uje nile mzigo.
Yaani hata usijana ngombe tena sasa mimi naenda kwa fundi naenda kuichukua.
Ah, wewe msindikize.
Unakimbia nini? Unakimbia nini? Na bunduki. Eh? Hebu njoo kwanza, hebu tuzungumze. Yaani mimi nilikuwa nakutafuta kwa hamu kabisa nizungumze na wewe.
Sasa mambo yale si yameshaisha nini sasa?
Yaani nilikuwa nataka ningepata namba yako nizungumze na wewe. Kwa sababu yani unajua mimi sijaoa eh? Sijaoa, sina mke. Na katika kutafuta mimi nataka niwe na wewe moja kwa moja.
Hapana, kwa sababu wewe siku hizo unajua wewe sio kunifuata mimi na bastola. Eh?
Stress.
Yaani 40,000 kweli ya kunifuata mimi na bastola kunizalilisha namna ile kweli kweli wewe unaona hiyo ni sawa?
Siku ile nilikuwa kuna mtu alinistressisha. Unanielewa? Sasa nilivyochanganya na yale tena na kwa hiyo tusameane tu. Eh.
Sasa 40,000 kweli 40,000 ndio kunifuata mimi na bastola kweli.
Ile basi kama tatizo ni ile 40,000.
Alafu mtu kakustressisha mtu mwingine uje uniletee.
Ile 40,000 yako ile.
Naona unachunwa.
Wewe nini nawe unafuatilia mambo ya watu wewe mkunjua.
Na utakoma mwaka huu. Sawa.
Kwanza pale nishaacha hata kwenda siku hizi pale guest kwa hiyo.
Sasa baby hapa hii si ndio ile ya siku ile ambayo uliichukua hiyo ya usumbufu. Nilikasirika siku ile. Uliniuzi kama nini?
Tusameana hujanisamehe. Basi tusameane aishi. Sasa kanamba kako.
Eh?
Wakati wote.
Eh. Aya, mimi naenda basi. Bye. Si mbona nakutana naye? Yaani nakatisha hivi kichochoroni tu huyu hapa.
Nani?
Si yule kaka nilikwambia kipindi kile alikuja guest akanifanyia fujo. Basi linakatisha tu hivi huyu hapa. Nikasema, "He, leo sasa kazi ipo." Nikataka nikimbie. Ili nakimbia tukanidaka, nikasema Mungu wangu leo nakufa. Yaani natetemeka. Unajua? He? Akaanza, oh usikimbie, unajua mimi na malengo na wewe, sijui mambo ya mapenzi tena. Akasema, "He." Kaja huko nikabadilika kwanza, nikampa uso wa kazi. Nikajua hela tayari hapa. Nikamwambia ehe. Akaongea kaka, anaongea huyo mistari anaingia huko anatokea huko. Nikamwambia sasa mbona maneno mengi? Kazama mfukoni kanipa hela. Nikazichukua nikaziweka kwenye pochi.
Mwenzangu na mimi ndio vile vile kama yule mkaka wa guest nakwambia.
Ndio kama yule.
Nakwambia nilimpa mshahara wake wote. Wanahofu basi.
Ha, shoga ni shida.
Chukua wote nakwambia.
We.
Sasa wewe nini na wewe?
Ha.
We unakaa tu hapa siku mbili sisi tunakulisha. Ni una afu
Ina maana ndani ya siku mbili hizi kutokupata pesa imekuwa shida sana.
Kwa hiyo hizo siku mbili ulizokosa wewe umefunga.
Kwani nyie hizo siku nyingine nilizokuwa nalisha mlikuwa mnafanyaje?
ndio hapo sasa namshangaa huyu.
Mlikuwa mnatema?
Tatizo unajua, yani huyu wewe.
Mimi sijaikosa hata siku moja, tena usinipigie uchuo wewe. Shoga.
Eh?
Hello. Mambo. Mzima. Niko tu nyumbani, niende wapi? Unataka nije? Sasa hivi? Naweza kuja. Aya, basi nakuja. Utanielekeza basi eh? Haina neno, nikipotea nitakwambia, utanielekeza. Sasa hivi tunakuja. Aya. Poa. Anataka niende mwenzangu.
Ndio uende shoga yangu.
Hela za watu ndio nishachukua, ngoja tu nikalipe, nitafanyaje? Kwenda changamka bwana, sio kila siku haya haya unahesabia nzio mapochi tu.
Sasa ndo naenda hiyo shoga yangu, chukua hata kilemba.
Chukua hata kilemba shoga. Hata nguo ubadilishi shoga.
Wewe mimi sio wewe. Sawa.
Watu na bati zao.
Shoga yangu makuu.
Oho. Na hilo wigi leo mwisho, kama hujapata mteja unalivua hilo wigi hilo.
Ulipotea? Karibu sana. Ndio hivyo ndo kwetu japo ndio hivyo.
Oya. Vipi?
Vipi nini do?
Wewe Cholo vipi udemu mwanangu, mbona unapenda sana kuniingilia maisha yangu? Alafu mbona unapenda sana kuniingilia maisha yangu Cholo?
Sasa nakuingilia mambo gani wakati huu demu wangu kila siku una umjui kwani au mbona unataka kuzingua na?
Demu wako kivipi sasa?
Sasa mbona unaleta habari za Kiswahili bana eh?
Oya. Wewe Cholo ujue sikiliza Cholo.
Halo Dule, tuheshimiane.
Cholo wewe.
Nisikilize nini sasa?
Nakwambia Cholo udemu.
Ni vipi?
Alafu Cholo.
Ni vipi? Ni vipi?
Sikiliza kwanza na wewe bwana. Alafu Cholo ujue mambo yako kila siku. Nakufanyia kitu mbaya huko. Nakwambia kabisa sina.
Mnapiga kelele huko majirani wafikirie vipi? Nagombea nini?
Amezidi bwana Duli. Mademu wangapi Duli anakuja hapa? Mimi kunishamfanyia fujo ni.
Huyu mwanamke mnajua hata kitovu chake wapi kimezika? Tena wewe Choro, hayo mama.
Alafu jiangalie.
Sikiliza.
Choro, huyu mwanamke
Huyu demu wangu mimi namshangaa anaanza kuniambia sijui nini sijui.
Wewe unamjua yule demu?
hebu tulize.
Yule demu wangu mimi.
Lazima muwe na akili pamoja na hayo.
Sawa, akili sawa, lakini mimi demu wangu Cholo anapenda sana kuniingilia maisha huyu.
Nagombea mtoto wa kike kweli hapa hadharani hivi. Tena we Choro, hata siku moja.
Na hapo mambo nataka kuleta haya.
Ngoja, sikia, ngoja, sikia.
Sikiliza kwanza. Kabla hujanyanyua mkono mimi nitakuwa nishakuvunja mgongo fala wewe.
Abdul, hebu tulia.
Unafikiri unaweza ukanitisha tisha na minyama yako eh?
Umeelewa? Haya mambo nataka kuleta mimi ndo kamishna sasa.
Kamishina nini bwana?
Umeelewa?
Choro, hebu tulia. Nimesema baadaye naomba nikae na nyinyi tuzungumze.
Cholo, wewe Cholo wewe. Mimi sina sitaki kikao na mtu. Sawa, lakini mwambie huyu mpangaji wako. Sawa.
Wewe nenda, tazungumza na nyinyi baadaye.
Yule mwanamke wangu mimi Cholo, alafu wewe Cholo ujue mimi wewe.
Nenda utakaporudi.
Mke wako na umemtolea barua, umemtolea barua.
Nimesema hivi, nenda. Nenda.
Alafu wewe Cholo wewe.
Hebu nenda.
Nakwambia kabisa yani.
Abdul, nenda, nenda, nenda Abdul.
Yaani nakwambia hivi, mchongoma uzae zabibu.
Lakini haya mambo yanaanza lini na wewe? Huyu mwanamke mnamfahamu, kitovu chake mnakijua kiko wapi? Hii ni mikosi tunatiana katika nyumba.
Hata siku moja hukuwahi kufanya hivi vitu. Nini kinachotokea?
Kila mtu ana starehe zake, umeona bwana. Mbona mimi simuingilie kama anavuta bangi, kama anakunywa pombe, mimi simuingilie bwana.
Ah, sawa, pamoja na hayo, lakini sio vitu vya kuvifanya hapa nyumbani kwangu. Huku ni kutiana nuksi kabisa dhahiri. Sasa niwaambie kitu kimoja. Abduli hakirudi, nahitaji nikae na nyinyi tuzungumze.
Basi tusameane hapa. Si wote vijana fresh ya maisha bwana.
Sio kirahisi kama unavyosema. Kwa sababu nimeishi na wapangaji wangu wote humu ndani. Hii hali haikuwahi kutokea hata siku moja.
Ndio maana nikakwambia jema tusameane, si vijana bwana.
Baadaye Choro nataka nikae na nyinyi. Mwenzio akirudi nataka nikae na nyinyi tuzungumze.
Jamani umenishtua. Vipi?
Yaliyonikuta huko jamani. Acheni tu jamani.
Nini sasa?
Si nikaenda ukaka aliponielekeza. Bwana, nimefika ile naingia tu. Rafiki yake anatokea ndani.
Rafiki yake gani?
Rafiki yake pia mteja wangu. Wanakaa nyumba moja. Sijakaa vizuri, baba mwenye nyumba ya Rabi. Mteja wangu.
Ukafanyaje shoga yangu? Hebu kwanza vizuri.
Nifanya nini zaidi ya kukimbia? Ugomvi watu wanataka kuuana. Nikaona wasije kaniharibia reception, ndo kazi yangu. Akiharibu hapa tena nakuaje, tutakula nini? Mimi mbio. Nimekimbia. Hivi unajua kukimbia? Yaani nimekimbia mpaka nikahisi sasa sikanyagi ardhi.
Pole shoga.
Lakini bwana shoga yangu umekimbia.
Yaani nimekimbia sipati kukwambia. Huku kinachoendelea sijui nini kinachoendelea. Sijui wameuana, sijui wako hai, yani sitaki hata kujua.
Acha lao mwenzangu, bora umekuja mzima. Aka watajua wenyewe nakwambia.
Pole shoga.
Wewe naye pole pole nini? Kwanza unafanya nini humu ndani mpaka saizi?
Si ndio nilikuwa nataka kujiandaa kupika.
Ina maana hujapika?
Bado sijapika. Kwani wewe si ameondoka muda si mrefu ndo amerudi muda si mrefu sasa hivi.
Hebu nipe kiwigi kwanza leo usitie hasira mimi hapa. Kitu unakicha kazi yangu humu ndani.
Jamani, nilikuwa najiandaa kupika sasa hivi.
Hichi unataka kukivaa unaenda kufanya kazi, unakivalia humu ndani ili iweje? We vipi wewe? Kigu na kifubasha hata pink lotion huna hela kuna pink lotion. Wewe vipi? Usinitie hasira na wewe hapa. Empika kwa situle.
Mzima. 50,000. Eh. Ah, siwezi kupunguzia.
Punguza ifanye 40,000.
Hapana.
Basi poa.
Haya twende.
Niache bwana, sina hela mimi bwana wewe.
Hela
Wewe sikiliza.
niambie utanipa hela yangu. Nataka hela yangu bana, lazima tumalizane.
Achia.
Nipe.
Sikiliza. Nakwambia mara ya mwisho.
Nimesema nataka hela yangu.
Nishakwambia usinifate, usinifate.
Nimesema nataka hela yangu.
Sina hela mimi, kila siku sinakupa hela wewe bwana, unataka hela gani bwana?
Wewe ulinionyesha hela ukaniambia utanipa hela zangu, afu sasa hivi unanizingua.
Hebu achana na mimi bwana. Wewe vipi unanitia uchuro mimi sasa hivi?
Utaona kitu nitachofanya utakao katika maisha yako. Wewe unajifanya mtoto wa mjini, sasa utanitambua mimi ni nani.
Shoga vipi? Kulikoni shoga yangu? Vipi? Yamekuta wapi shoga?
Wewe vipi?
Kuna mkaka ameniambia tutoke. Nilipotoka naye amenifanya fanya ni hela yangu.
Kwa hiyo umekopwa.
Kwa hiyo wewe sisi tunavyoongea kila siku hapa kwamba mtu uchukue chako kabla hujaanza kufanya mambo yako, wewe umesahau eh? Kwa hiyo leo hela ya kijiwe hapa itakuwaje? Sitakuelewaje? Bwana, futa machozi yako, kakae pale usubirie mteja, usipige kelele sisi hapa.
Shoga kakopwa leo.
Usipige kelele bwana hapa, usitulie uchulo sisi.
Nyamaza bwana, usilie. Nyamaza, umesikia?
Jamani, uso msiba, samahani sana.
Nyamaza, usilie kawaida, umesikia? Basi nyamaza bwana, msimkandamize sana. Nyamaza, nenda tukae pale.
Nyinyi hamna msiba hapo.
Ah ah, njoo hapa. Nyamaza, kaa hapo, kaa hapa. Nyamaza, usilie.
Mimi sitakuliliwa liliwa, mimi sitaki kabisa hapa, niliposhavurugwa sina hela.
Nyamaza.
Kaeni huko na nyinyi jieni vizuri alafu.
Yule naye ana tabia mbaya yule. Nyamaza naye. Umesikia? Nyamaza.
Tazama vipi?
Poa.
Umemwona yule dada mnene mnene nilikuwa nimeingia naye?
Sijamuona.
Ah, nimeibiwa rafiki yangu.
Pole.
Yaani kanibia pesa zangu zote yule dada rafiki.
Ndio pole tena.
Hujamuona kweli hapa kupita sasa hivi tu ndani ametoka sasa hivi tu.
Mimi kwa sijamuona.
Hapana, nyinyi mtakuwa mnashirikiana.
Ha?
Haiwezekani ndio, kwa sababu mtu apite hapa wewe hujamuona kweli? Si ndio kushirikiana kwenyewe huko?
Mimi nimekwambia sijamuona.
Sasa mimi pesa zangu hazijapotea. Yaani wewe pesa zangu utakuwa unazo na mtakuwa mnashirikiana. Mimi naenda kutoa taarifa huko kwenye uongozi wako, alafu wewe ndio utakuwa mtuhumiwa namba moja. Alafu wewe ndio utajua pesa zangu zilipo. Wewe vipi?
Baba, umeibiwa huko, unaleta mimi zogo.
Mimi hayo mambo ndo sikubali, umeelewa? Huyu cha kwanza hajanirudishia hela yangu mpaka sasa hivi. Cha pili, kabla ya kumaliza la kwanza kashaingia na mwanamke wangu hapo. Isitoshe anakuja ananyanyulia jiwe mimi mbele yako siku ile, unategemea vipi? Ah, mimi ondoka zangu bwana.
Sikia wewe Abdul, hebu tulia basi kwanza. Oh, si tulokaa hapa wote tunatona makoro nini?
Ah, sio hivyo wala sio makolo. Umeona? Hivyo vitu kwamba mimi lazima vitekeleze kwanza.
Kaa chini hapo, sijui umeelewa. Alafu kuna kitu kimoja, wapangaji humu ndani sio nyinyi tu. Humu ndani kuna wapangaji wengine wote wanakaa. Lakini kila siku Cholo, kila siku Abdul. Kila siku Cholo, kila siku Abdul, maana yake ni mimi naishi na nyinyi kiushikaji yani. Sasa hii hali ambayo tunaelekea ni tatizo kwa sababu mwanzo mmekaa hapa mmeshikiana mawe. Sasa kesho na kesho kutwa mtakuja mtashikiana kisu mtauana hapa alafu itakuwa tatizo. Na mshua muda wote hapa anaweza kashona. Sasa vile ambavyo tunaishi mimi na nyinyi kiujana alafu nyinyi mnataka mlete habari sio, tutakuja tutazinguana.
Sasa mimi nimefanya nini?
Kwa sababu wewe nayo pia ni chanzo. Wewe ni chanzo.
Huyu jambazi.
Kwa sababu wewe usingekuwepo, huyu asingelalamika hivi. Na huyu asingekuwepo, wewe usingelalamika hivi.
Kabla huyu hajaja kulikuwa na fujo, kulikuwa unapokea malalamiko kutoka kwake.
Ni sawa na amekuja ndio maana hivi vitu vile.
Huyu ndo tatizo.
Sawa, sasa kitu ambacho mimi nawaambia. Yule mwanamke kama vipi, wewe tafuta mwanamke mwingine na wewe tafuta mwanamke mwingine, mimi vurugu sitaki.
Yaani mimi nikukatishe tu. Swala la kusema mimi nitafute mwanamke mwingine hakuna. Yule mwanamke wangu mimi, umeelewa? Nilikotoka naye najua mimi. Hapa tatueni kwanza tatizo langu mimi. Huyo langu mimi ananigea lini?
Hilo swala la hela mtajua na wenyewe kwa sababu ndio mnapotaka tuishi sasa. Ndio mnapotaka tuishi. Na kuhusu hizo habari ambazo unaendelea kuzileta sasa, kwa sababu nimesha kuona Abdul wewe una kiburi wewe. Sasa mwisho wa siku kama hutaki kufuata kile ambacho mimi nataka, mwe mnaishia huko.
Hamna, huyu lazima awe jeuri kwa sababu si umemwambia hata chooni kule asifagie, sijui achangie ufagio sijui nini. Kwa hiyo yani kila kitu lazima atakujeulia.
Wewe unafagia chooni? Ah, wewe unafagia chooni?
Yaani hizo habari za wanawake zenu mwisho wa siku zote zinaishia huko mbele ya safari.
Sasa kama unaleta kama
Kwa sababu ndio mnavyotaka tuishi hivyo. Mimi naenda sawa na nyinyi kama vijana, lakini mnazingua sasa.
Poa bwana, mimi bwana hayo mengine mambo binafsi tutaangalia, kila mtu ataona maamuzi kama vipi nitahama.
Bora iwe hivyo. Bora iwe hivyo.
Mimi nitahama, nitakuachia na wewe watoto.
Haina shida. Mnataka mnipasue kichwa hapa maana yake.
Sio tukupasue kichwa mimi kwa
Sio kupasua kichwa, umeona bwana.
Unasemaje?
Wewe.